Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, nitaanza ule mstari wa 19. Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Leo nataka tuongee kitu muhimu sana katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana. Watu wengi tumekuwa tukipitia changamoto. Hapa Paulo anaongea kwa Warumi akielezea kwa habari ya watu ambao wanatutendea mabaya. Tufanyeje juu ya watu ambao wanatutendea mabaya? Unaona kabisa kabisa ya kwamba huyu mtu kiukweli hajanitendea vyema. Wewe kama mtu wa rohoni unafanyaje? Unatakiwa kufanyaje? Je, unataka kwenda mwenyewe kulipiza ama unataka kuipisha ghadhabu ya Mungu? Lakini Biblia inaeleza hapa ya kwamba mpango wa Mungu na maisha yetu kwa watu wanaotukosea, kisasi si juu yetu. Kisasi ni chake yeye. Kiutaratibu wa kimungu, kisasi ni cha Bwana. Haijaandikwa katika ulimwengu wa roho kwamba sisi tunapaswa kulipa kisasi kwa wanaotutendea mabaya. Na kwa kufanya hivyo tunaipisha ghadhabu ya Mungu iingilie kati. Sasa hapa sio ghadhabu tu, bali hata kupisha mkono wa Bwana kuingia kumrekebisha yule mtu ambaye amekukosea kwa wema. Ukiingia we mwenyewe kulipiza kisasi, umeshindwa kumsaidia yule ndugu ambaye amekufanyia ubaya, lakini pia umemlinda kwamba Bwana asiingilie. Kwa hiyo kulipiza kisasi ni kuto kuipisha ghadhabu ya Mungu juu ya yule mtu. Halafu anakuambia weka ufanyaje? Ipishe ghadhabu ya Mungu halafu muombee. Anasema ukimwombea unampalia makaa, lakini pia mtendee wema, akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na njaa mlishe. Kwa kufanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani kwake. Anasema tusishindwe na ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Sasa watu wengi unakuta mme wake ameleta vurugu, mme wake amekuwa sio mwaminifu, anaamua kusema wacha aje nimuonyeshe, nitapambana naye. Hapo umezuia nguvu za Mungu kuingia ndani ya maisha ya yule mtu. Umezuia mpango wa Mungu ndani ya maisha ya yule mtu. Umezuia operation ya kimungu ndani ya yule mtu. Lakini umezuia pia ghadhabu ya Mungu ndani ya yule mtu, kwa sababu umestep in, umeingia kwenye yale matatizo, umeingia kwenye kusolve matatizo, umeingia kwenye kulipiza kisasi. Watu wengi sana hawajajifunza kukaa kimya. Kumbe kukaa kimya ni kuruhusu sasa ghadhabu ya Mungu iingilie kati, na yule mtu kwa kupitia wewe kukaa pembeni anarekebishwa, atafinyangwa, iwe ni kwa machozi, iwe ni kwa rehema, iwe ni kwa neema, iwe ni kwa makaa ya moto. Mungu yeye anajua atafanya nini. Kwa hiyo unavyoipisha ghadhabu ya Mungu, cha kwanza sio kwamba wacha niipishe ghadhabu ya Mungu ili akomeshwe, lakini cha kwanza unakuwa unaishi maandiko. Unavyoipisha ghadhabu ya Mungu, unayaishi maandiko kwa kuruhusu mpango wa Mungu kutimia juu ya yule ndugu. Unapoanza kupigana mwenyewe, unazuia mpango wa Mungu kuingia ndani ya yule mtu, na ndipo hapo unapopata shida. Unashangaa, mbona mtu huyu ameomba niombe kwa ajili ya mume wake, lakini mbona sipati mpenyo kama mtumishi wa Mungu? Mbona sipati neema ya kupenya kuingia kwenye ndoa yao? Kuna shida gani? Kumbe wakati amekuomba mchungaji, mchungaji, ninaomba uniombee mume wangu, inaendelea moja mbili, yeye mwenyewe tena anaendelea kumuonyeshea vitimbwi huko. Unakuta amemkalia kimya, unakuta amemchunia kimya, umekuta amekaa kimya. Sasa ile pale, cha kwanza inakumaliza wewe, lakini cha pili inamhifadhi mme wako asishughulikiwe na Mungu. Kwa sababu gani? Anasema hivi, Biblia inaeleza wazi ya kwamba shina la uchungu lisimee ndani yenu, kwa sababu kwa kupitia shina hilo la uchungu ndipo unapopata unajisi. Kwa hiyo unapoanza kutokusamehe, unaingilia kati mwenyewe. Hiyo hali ya wewe kuingilia kati, unamzuia Mungu asiingie. Kwa hiyo unaipishaje ghadhabu ya Mungu? Unavyoipisha ghadhabu ya Mungu, cha kwanza unasamehe kabisa. Yanayoendelea unayasamehe. Amekutendea kosa unasamehe. Ametoka nje ya ndoa unasamehe. Kwa sababu gani? Wewe hata ukiingia kupambana na mme wako kisa ametoka nje ya ndoa, ama na mke wako ametoka nje ya ndoa, utaishia tu kupambana naye juu juu. Lakini utakaporuhusu ghadhabu ya Mungu, Mungu atamrekebisha, atamfinyanga. Nitolee mfano mdogo tu. Mimi nimekuja nimekupiga kofi, ama mme wako ama mke wako amekupiga kofi. Unaporudishia kofi, umelipiza kisasi. Kwa hiyo Mungu hawezi akaingilia kati juu ya huo ugomvi, kwa sababu tayari mmepigana nyinyi, hujapigwa. Na hata unavyoenda polisi, ukipigwa kofi halafu kakimbilia polisi, wewe una haki, na polisi itasimama kwa ajili yako na sheria itasimama upande wako, manake kule kesi inaonekana umepigwa. Lakini ukipiga halafu karejesha kofi halafu kakimbilia polisi, ukifika pale kesi haitakuwa umepigwa, kesi itakuwa mmepigana. Hiyo kesi haijakaa upande wako, hiyo kesi mmoja wenu anaweza kashinda na wala haina nguvu. Kwa sababu gani? Mmepigana. Lakini ukipigwa inageuka inakuwa tena ni kesi nyingine kabisa. Na ndio maana hata wengine wanasema hivi amevamiwa, sio amefanywa nini. Yaani inaweza ikatengenezwa kesi hapo mpaka ukakimbia. Kwa sababu gani? Uliyempiga hajarudisha. Lakini ukipiga na wewe ukarudisha, unajinyima haki yako ya msingi. Na ndivyo hivyo ambavyo watu wanajinyima haki zao za msingi kwa Mungu. Unakuta mtu amemtendea jambo fulani na yeye anaendeleza kulipa. Lakini hiyo pia inaleta shida pia hata kwa wale ambao ni waombaji. Mwombaji awaye yoyote anapoingia na kurudisha kisasi, anapoingia na kutengeneza ghadhabu, anapoingia na kuchukia na kuamua kupambana na yule, cha kwanza anaua maisha yake ya maombi, cha pili anamhifadhi adui yake. Anamhifadhi kwa Mungu asiingilie, lakini anaua maisha yake ya kimaombi. Unapokuwa na uchungu ndani, unapokuwa na hali fulani ya kutokusamehe ndani, huyu mtu hujamwachilia wala bado hujamkabidhi kwa Mungu. Muombe Roho wa Bwana akusaidie kuondoa uchungu unapotendewa mabaya. Muombe Roho wa Bwana akusaidie kuachilia na kusamehe unapotendewa ubaya. Katika kipindi hiki ambacho tunauelekea mwaka mpya, hakikisha unawasamehe wote. Hakikisha unaachilia yote. Hakikisha unaipisha ghadhabu ya Mungu. Yamkini ulionewa, yamkini haukutendewa haki, yamkini watu walisimama kinyume na wewe, yamkini walifanya vitu vya ajabu, yamkini walikuonea. Samehe. Ukisamehe ndio hali ya kuipisha ghadhabu ya Mungu. Ukisamehe huwezi ukaenda kulipiza kisasi. Ukisamehe huwezi ukaenda kumsema vibaya adui yako aliyekufanyia ubaya, kwa sababu pia unaweza ukakosa haki yako kwa kutangaza mabaya uliyotendea. Kwa sababu gani? Unasema ngoja nikamsimulie na yule, ngoja nikamsimulie. Unamchafua adui yako. Kupitia kumchafua adui yako hujaipisha ghadhabu ya Mungu, unamhifadhi adui yako. Kwa sababu kitendo cha wewe kusema hivi, unamjua yule mtu alichokifanya yule, unamjua yule mtu alichokifanya, unaenda unaelezea, unaelezea, unaelezea. Mume wako amekukosea, unataka kila mtu ajue ya kwamba mume wako amefanya hiki ili watu wamjue mume wako jinsi alivyo. Hujaipisha ghadhabu ya Mungu, umeenda we mwenyewe kupigana. Kwa hiyo lazima uelewe, mtu akikukosea unachukua hatua gani? Cha kwanza unasamehe, sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Hausamehe kwa ajili ya Mungu, unasamehe kwa ajili ya maisha yako, kwamba wewe cha kwanza unaipisha ghadhabu ya Mungu kwa aliyekukosea, yaani kwamba Mungu afanye yeye. Kwa sababu gani? Kwenye wewe kwenda kulipa kisasi, unakuwa wewe ndio mwenye hatia, unakuwa wewe umekosa haki mbele za Mungu. Yamkini aliyekukosea akasamehewa, wewe ukatoka na dhambi. Yamkini aliyekukosea akawa salama, wewe ukawa mwenye hatia. Kwa hiyo cha kwanza unasamehe kwa ajili yako mwenyewe ili kutokuwa na hatia kwa Mungu.
Namba mbili, unasamehe kwa ajili yako mwenyewe ili kulinda maisha yako ya rohoni. Kwa maana akikukosea mtu halafu ukaanza kudili naye, cha kwanza usiposamehe, kwa sababu utakuwa hujasamehe, na usiposamehe unakuwa najis. Kibiblia unakuwa najis. Kwa sababu gani? Unakuwa na kitu kinaitwa shina la uchungu. Watu wengi sana wameshindwa kumruhusu Mungu kuingia kufanya vitu ndani ya maisha yao kwa sababu ndani yao wana mashina ya uchungu. Biblia inasema shina la uchungu lisimee ndani yenu, kwa sababu kwa hilo huwafanya kuwa najis. Kwa hiyo unapokuwa na shina la uchungu huwezi omba. Unapokuwa na shina la uchungu inapiga hata tafakari zako. Unakuwa na tafakari uharibifu, yaani dhambi zinaanza kuzaliwa kwenye tafakari yako. Kwa sababu gani? Ni mtu anayetafakari, aliyejaa shina la uchungu, aliye najis. Kwa hiyo unajikuta unazidi kujiangamiza mwenyewe. Kwa hiyo unasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Hata Mungu amesema kwenye maandiko kwamba mimi nasamehe dhambi kwa ajili yangu mwenyewe, kasome Isaya, nasamehe dhambi kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Na hiyo ni dhahiri hata kwetu tunaposamehe na kuachilia ni kwa manufaa yetu wenyewe, sio kwa manufaa ya Mungu, sio kwa manufaa ya waliotukosea, bali ni kwa ajili ya afya za roho zetu, kwa ajili ya afya ya Ukristo wetu, kwa ajili ya afya ya wokovu wetu. Kuna watu wameshindwa kuponya magonjwa kwa sababu ya kulipiza kisasi, kwa sababu ya kutokusamehe. Kwa sababu mtu ambaye hajasamehe kisasi kiko juu yake. Yaani huwezi ukasema hivi, mimi sitalipiza kisasi wakati ndani hujasamehe. Unaweza ukalipiza kisasi hata kwa mawazo yako mabaya. Unaweza ukalipiza kisasi tu. Usiposamehe lazima utalipiza kisasi tu. Kwa namna iwayo yote utalipiza kisasi. Kwa hiyo unajikuta watu wengi sana wapo kwenye vifungo vya magonjwa, wameshindwa kupona kwa sababu ya kutokusamehe. Unakuta mtu anakuja anasema, mchungaji na HIV, naomba uniombee nipone kama tuliowasikia wengine wakiponywa HIV. Lakini wewe kipindi unaomba uponywe, umemshikilia aliyekuambukiza na unazidi kumtamkia maneno ya laana kwa aliyekuambukiza, na unasema yani huyu aliyeniambukiza huyu. Yani cha kwanza samehe. Ndio utaratibu wa upokeaji uponyaji. Samehe. Ukishamsamehe, ruhusu sasa Mungu aingie, asafishe damu yako, asafishe kila kitu. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana, yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa kupigwa kwake tulipata kupona. Unaposamehe, haya maandiko yanaingia ndani yako na kuachilia uponyaji. Usiposamehe na ukawa na chuki na ghadhabu, unakuwa najis. Yaani hata mchungaji akiomba vipi, anajikuta kama maombi yanafika, yanagonga sehemu, yanamrudia tena. Kwa hiyo anakuwa hawezi kukusaidia. Unaposamehe unaruhusu mchungaji akusaidie, unaruhusu uwepo wa Bwana uingie, unaruhusu nguvu za Mungu ziingie, unaruhusu Yesu Kristo akuponye. Kwa hiyo hakikisha unasamehe kwa ajili yako mwenyewe, hakikisha unaipisha ghadhabu kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana unajikuta hata kutokusamehe kuna kula afya yako. Yaani kutokusamehe tu kwenyewe ni ugonjwa. Na ndio maana waulize watu wenye magonjwa kama ya mifupa, hata huku kwenye Biblia imeeleza, ukisiposamehe, ile hali ya kutokusamehe inaanza kusaga mifupa yako. Lakini pia angalia hata wale ambao wanaenda mahospitali wanashauriwa vipi? Wanaambiwa sikiliza, samehe ili kisukari kisipande, samehe ili usiumwe magonjwa kama pressure, samehe. Kuna magonjwa mengi yanayoambatana na kutokusamehe ama yanayozaliwa kwa sababu ya kutokusamehe. Utakuja kuiona tu unasamehe mtu kwa ajili yako mwenyewe. Tunawasamehe watu wanaotukosea kwa ajili yetu wenyewe, kujilinda maisha yetu ya mwilini kiafya na maisha yetu ya rohoni kimuunganiko wa ibada, lakini pia tunaipisha ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo unapoingia mwaka mpya, hakikisha unasamehe.
Wewe ni huru, hujambeba mtu awaye yoyote. Kwa kufanya hivyo, ushindi unaingia ndani yako. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kutufundisha kwa habari ya kusamehe na kuachilia na kuipisha ghadhabu yako, e Bwana. Yamkini kuna mtu amemshikilia mtu lakini hakujua kwamba hawezi kusamehe kwa nguvu zake, anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu utakaomwezesha kuweza kusamehe. Roho Mtakatifu, ninakuita katikati ya kila anayenisikia, achilia msaada utokao kwako wa kuweza kusamehe waliotukosea. Mungu aliye hai, ni kwa ajili ya afya zetu, ni kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni, ni kwa ajili ya kuipisha ghadhabu yako. Mungu, endelea kusema ndani ya maisha yetu, kutueleza umuhimu wa sisi kusamehe. Yamkini tumejiingiza kwenye shida kwa sababu hatukusamehe. Yamkini tumejiingiza kwenye matatizo kwa sababu hatukusamehe. Yamkini tumezuia ghadhabu yako kupenya kwa adui zetu kwa sababu tulianza kuwatengeneza adui zetu wenyewe. Mungu, tusamehe kwa sababu hatukuushinda uovu kwa wema, bali tulishindwa kwa kutenda mabaya juu ya waliotukosea. Na maandiko yanasema tusishindwe kwa ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Tuwezeshe Bwana, tunapoingia mwaka mpya tuwe na nguvu ya kushinda ubaya kwa wema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tutie nguvu e Bwana, yamkini tupo kwenye vifungo ambavyo vimesababisha na sisi kutokusamehe. Tuwezeshe kwa nguvu zako, tusaidie e Bwana, tupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki jina lako Mfalme, sifa na heshima ni zako Bwana. Tutie nguvu tuweze kuwasamehe waliotukosea, tutie nguvu tuweze kuwasamehe waliotutendea mabaya. Yamkini wapo waliosababisha tukafukuzwa kazi, yamkini wapo waliosababisha tukaonekana wabaya, yamkini wapo waliosababisha sisi tukachukiwa. Tupe neema ya kuwasamehe waliosababisha yote kutokea, ili tuwe salama ndani ya mioyo yetu na tuweze kuipisha ghadhabu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tukiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema kabisa. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.